Hebu sasa tuende kwenye maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu asubuhi ya leo, ujumbe wangu ni mfupi tu, unasema fufua upendo wako mpya kwa Yesu. Fufua upendo wako mpya kwa Yesu. Fufua upendo wako mpya kwa Yesu. Tafiti zinaonyesha kwamba wanadamu wao wanaonyesha upendo sana, hasa kwa baadhi ya vitu. Na tafiti zinaendelea kwamba watu wanapoanza mahusiano ya upendo ya awali kati ya vijana wa kike na wa kiume, tafiti zinaonyesha kwamba upendo wao ni wa juu sana. Lakini tafiti pia zinaendelea kwamba upendo ule awali, wakati watu ni wachumba, haka penye kuoana, haka penye kukaa mwaka mmoja kama miwili hivi, wao watazamana kasoro. Hasa wale wachumba wanaga kasoro, sababu anamuona mwenzake kama malaika, ni angel. Lakini baada ya miaka ya mbele, wanasema miaka ya mapito. Pale watu wakioana pana miaka ya mapito pale. Mama anajifungua, jana uchumi unayumba. Pale wanasemaga ni miaka ya kutoana kasoro. Miaka ya kutoana kasoro. Kumbe nilifikiri ni malaika, kumbe sio malaika. Kumbe yuko hivi. Mbona nilikuwa namuona hivi? Miaka hiyo. Miaka mingine hiyo ya mbele, tafiti zinasema ni miaka ya watu kuchukua maamuzi. Wa wanaume wanachukua maamuzi kwamba basi kama nimeoa yuko hivi, basi inabidi mimi mwenyewe na mimi msimamo uwe hivi. Nasema ni miaka ya kuchukua maamuzi. Baadaye hiyo miaka ikipita, kila mtu, mama anachukua uamuzi na baba anachukua uamuzi. Baadaye mbele huko kuelekea kwenye uzee, kuna kuaga kile kipindi ambacho kila mtu anajisemea, ndivyo alivyo, ninamjua ndivyo alivyo, abadiliki tabia zake, ndivyo alivyo. Huyo baba yenu ndivyo alivyo, mama yenu ndivyo alivyo. Kama kule vijijini anasema huyo namjuaga ni cha pombe, analalaga tu, hata akinywa pombe analala. Sasa na wokovu ndivyo ulivyo. Una nyakati hizo za watu kumpenda Mungu sana, nyakati za kufika mahali mtu anachukua msimamo wake. Mimi kuomba sitaki, kukesha sitaki, kutoa sitaki, kuokoka sitaki, kufanya lolote sitaki. Mtu anachukua uamuzi wake. Alafu zinafika nyakati basi watu wanamuona ndivyo alivyo. Yesu alifika mahali akamuona Yuda ndivyo alivyo, sio mtu wa kubadilika. Sasa Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 12 nasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Naomba nirudie neno hili kwamba fufua upendo wako mpya kwa Yesu. Kuna usemi moja, kuna rais mmoja wa Marekani aliwaambia wa Marekani, akasema usitake kujua Marekani itakufanyia nini, ila wewe ujiulize unaifanyia nini Marekani. Usitake kujua kwamba Yesu sawa anakupenda kivipi, cha kujua ni kwamba wewe unampenda Yesu kivipi. Basi usitake kujua kwamba mimi Yesu sawa ananipenda vipi, hiyo utachelewa sana.
Cha kujua ni kwamba mimi hapa Siame hivi nampenda Yesu kivipi na namna gani? Kwa sababu sisi kwa Yesu tunajikomba. Yesu hajikombi kwetu, sisi ndio tunajikomba kwake. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa sababu tuko katika nyakati za mwisho na tunataka tuwe kama kanisa la kwanza, nasema fufua upendo wako mpya kwa Yesu. Fufua upendo wako mpya kwa Yesu. Zamani wakati nimeokoka, moyoni muda wote nina neno la Mungu, nina tenzi zinaimba moyoni. Natamani kumwambia mtu habari za Yesu, natamani kuimba, natamani kuomba, natamani kukesha, natamani kazi ya Bwana, natamani kitu gani? Ndicho Mungu anachokitaka. Tunaye rafiki yetu mmoja hapa ambaye nataka tumzungumze katika maandiko haya, tuone alionyesha upendo gani kwa Yesu. Katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 14 mstari ule wa 3. Tunaye rafiki yetu mmoja hapa, na naye alikuwepo Bethania nyumbani mwa Simeoni mkoma, ameketi chakulani. Ni Yesu huyo, ni Yesu huyo ameketi chakulani. Alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marihamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akavunja kibweta akakimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza marihamu ya namna hii? Maana marihamu hii angaliweza kuuza kwa dinari 300 na kuzidi, wapewe masikini. Narudia tena, wapewe masikini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke, wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Ametenda kazi njema, maana siku zote mnao masikini pamoja nanyi, na kila semani, nirudie, maana siku zote mnao masikini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kupaka mwili wangu marihamu kwa ajili ya maziko. Jamani, semeni amina. Stori hii, habari hii ni habari ambayo inaonyesha mtu alifufua upendo wake mwingi sana kwa ajili ya Bwana wake. Huyu ni mwanamke. Unajua, mtu ukimpenda huna cha kumficha. Mtu ukimpenda utatoa gharama zote kwa ajili yake. Mtu ukimpenda utafanya lolote ajue kwamba wewe unampenda. Mtu ukimpenda. Lakini mtu kama umpendi, utaonyesha dalili kwamba umpendi. Yesu ana viwango vya kuchunguza mioyo yetu kwamba je, ni kwa kiasi gani wewe unampenda. Maandiko yanasema Mungu akasema, hivi kweli huyu Ibrahimu ananipenda kwa viwango vya namna hii katika wanadamu wote, huyu baba ananipenda.
Nimfiche nini? Asemi Ibrahimu, asema nimfiche siri rafiki yangu, the best friend, nimfiche siri rafiki yangu. Nitafuta njia ni kwa jinsi gani naweza nikampenda Yesu sana. Kumpenda Yesu kunahitaji matendo, sio maneno na wala sio kuigiza. Bali tuliyoisoma, yuko mwanamke hapa ambaye Mungu alimjalia alikuwa na kihela. Ukweli ni kama alikikokota hicho kihela chake, akaenda kwenye duka la mapafyumu, duka la vipodozi, duka la vitu vinavyonukia, duka la vitu vya samani. Mwanamke huyu, moyo wake mama huyu alimpenda sana Bwana Yesu. Katika nyakati tulizonazo, kwa sababu ya mambo mengi, dunia kuchafuka, upendo wa wengi unarudi reverse, unarudi nyuma. Mama huyu akuangalia mazingira ya nyakati. Kwa hiyo alikwenda dukani akanunua chupa ya mafuta. Mama huyu hakutaka permission kwa disciples, hakutaka ruhusa ya wanafunzi wamruhusu naenda kwa Yesu kufanya 1 2 3. No, aliamua kwenye moyo wake kwamba maadali nimempenda Bwana Yesu, nafanya maajabu. Basi sasa hivi watu tunawasukuma kumpenda Yesu. Sasa hivi watu tunawasukuma kufanya mambo ya Mungu, tunawasukuma. Yaani mbingu zimekuwa kama za wachungaji, wanabembeleza watu. Na mara nyingine wengine wanataka wabembelezwe kwa ajili ya mambo ya Yesu. Mama huyu alisema mimi sibembelezwi na mtu, wala kwa kutoka tangazo kwamba chukua chupa hiyo kanunue, kutoka tangazo. Kutoka kwenye moyo wake alidecide mwenyewe. Basi. Kumpenda Yesu si kikundi. Kumpenda Yesu ni moyo wa kila mtu, yeye kwenye moyo wake kibinafsi. Ili ujue kwamba Yesu alilipenda sana tukio hili, nifuate katika story hii. Na ukweli wale waliomkemea mama walitaka kumkwaza Yesu. Habari ni amefika akafungua pale, lumu yote iliharibika, perfume ilivyonukia, chumba chote kilikuwa kibaya. Mama amefungua chupa, chumba chote kiko hoi, watu wako hoi, wanafunzi wako hoi, perfume zinazidiana manukato. Mama huyu alijua kumtendea mema Bwana wake. Kuna mtu anapofanya kitu kwa mtu, angalia hasara wala gharama. Kuna mtu anapofanya kitu kwa mtu anaangalia nini anachokufanyia. Wakati chumba kimeyeyuka, miongoni mwa wanafunzi wakaleta hoja, jamani mzuieni huyo mama, jamani mzuieni huyo mama, hali ni mbaya hapa, pua. Mama amefungua ile chupa alafu anamwendea Bwana Yesu. Fufua upendo wako wa kwanza kwa Yesu. Sema akaanza kumpaka na mimina, na mimina kwenye mkono, alafu anaipukucha mikono yake mizuri. Mama huyu alikuwa mrembo, mama huyu alijipenda. Kwanza angalia mafuta aliyoyaleta. Hebu mpige picha uone Mama wa namna gani? Si alileta shanti au vaselini, alileta mafuta. Chumba chote kimetapakaa, hali mbaya. Alijua kufanya kitu vizuri kwa bwana wake. Yesu amekaa amenyosha miguu yote, mama anapaka mafuta kwenye miguu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliye kuhani wa milele. Tukasema, mama, mama, upendo wako umezidi. Kwa nini umeonyesha upendo kwa huyu? Ungeonyesha upendo kwa watu masikini walala hoi wale. Huyu naye maana anahudumiwa na Mariamu na Magdalena, nao wanamtendea mema huyu, Luka sura ya 8. Na wewe umekuja kumfanyia haya. Wivu ni ugonjwa. Wivu ni ugonjwa mbaya sana, wala una tija. Walimsonga sana kwa maneno maneno. Na miongoni mwa hao watu walikuwapo ni Petro, naye alikuwemo, na kina Yuda. Yuda akasema ingeuzwa iwekwe kwenye mfuko. Petro na kina Yohana wakasema ingeuzwa tuwape masikini. Yesu akalileta hili. Akasema, Petro, sikilize, katika zile injili nyingine, Petro, nilikuja nyumbani kwako nikamkuta mkeo, tena alikuwa anaumwa homa siku ile. Unakumbuka? Akasema nakumbuka. Mkweo alikuwa anaumwa homa na mke wako nilimkuta na mkweo. Nilimponya mkweo live siku ile. Ulinipa maji ya kunawa mikono? Ulinipa mafuta kunipaka kama mama huyu? Kwa nini leo mnataka kumuonea mama huyu gere? Acheni, maana mama huyu anaufufua upendo wake mpya kwa Bwana Yesu. Kwa mwacheni nafasi, mpeni nafasi atende anayotaka kwa ajili yangu. Nyakati za leo, kanisa la Bwana, tusipoangalia juu ya upendo, tutabaki watu wa dini kwa Yesu. Uwezi ukawa na mfungo wako peke yako, uwezi ukawa na mkesha wako peke yako, uwezi ukasoma neno peke yako. Muda wote utakuwa Instagram, muda wote utakuwa WhatsApp, muda wote utakuwa kwenye Twitter, muda wote utakuwa kwenye Facebook. Shauri yako na vitakumeza. Kadri ulimwengu unavyokwenda unatengeneza mambo ya kutufanya tuwe bize. Upendo wetu kwa Yesu uishe, uondoke. Maana ulimwengu uliokuja sasa, kila siku unatengeneza vitu vipya vya kumvuta binadamu. Maana waliona kuyaweka kwenye magazeti, hatuendi kununua udaku, ni mbali Manzese. Sasa tuwatu tunatembea navyo kwenye mikono. Mtu upendo wake, kila mtu kwa Yesu ana upendo wake tofauti na wa mwingine. Lakini ukiona mwenzako, Mungu awabariki wale wana maombi ambao wiki iliyopita wamefunga siku zote zile mpaka tumemaliza nao siku ile ya Ijumaa. Yaani Mungu awabariki sana wakiongozwa na rafiki yangu Chuga pale na katibu. Mungu awabariki sana. Maana nyakati tulizonazo, kama una upendo wa Yesu, hata kuiachia dona ni tatizo. Naomba niseme viroho vinafilisika sasa hivi. Lakini tukirudisha upendo wetu ule wa kwanza kwa Mungu wa mbinguni, mambo yatakwenda vizuri. Naomba niseme sifa tatu za mtu anayempenda Bwana Yesu. Sifa tatu za mtu ambaye anampenda Bwana Yesu. Sifa ya kwanza, huwa ana jitihada zake mwenyewe kwa Yesu, asukumwi.
Ana jitihada zake mwenyewe kwa Yesu, asukumwi. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, vyote alivyo navyo ni vya Yesu, ni vya kwake. Vyote alivyo navyo, mtu anayempenda Bwana Yesu kikweli kweli, vyote alivyo navyo ni vya kwake, ni vya Bwana Yesu. Hana changu. Juzi tumefungua ukumbi pale Dodoma. Nafikiri kwa Dodoma nzima ni kama ule ni utakuwa ni wa kwanza kwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Amekuja kufungua waziri wa Katiba na Sheria Palamagamba Kabudi, akasema maneno haya, akasema wa TAG hii ni balaa. Nakwambia wa TAG hii ni balaa. Lakini anatusifia ukweli kwa asilimia ndogo. Askofu alikwenda Marekani akamkamata baba mmoja na kanisa lake, akasema nahitaji kujenga ukumbi kwa sababu sisi sawa watu tunaenda kwenye ukumbi ule wa Kimwaga, sasa kule tunalipa pesa nyingi na vitu kadha wa kadha, tuokoe. Yule baba akasema nitawaokoa. Yule baba alikuwepo siku ile wakati tunafunga ukumbi tunaweka wakfu. Akasema naomba askofu simame kwenye madhabahu na viongozi hapa wachache, Naomba tunataka tuseme ili wale waone live kwamba kweli zile hela tulizotoa tumefanya kazi. Anaongea, wale wa Marekani wanaona live ndani ya ukumbi. Mimi utajenga hoja, utajenga data, utaleta maswali. Just 10,000. How about this perfume? 10,000. Mtu anaenda kwenye chipsi. Hebu naomba kuku robo. Weka na chips hapo. Hebu ongeza na mayai. Kuna kachumbari ya ubuyu. Kuna kachumbari ya ukwaju hapo. Yeye anaagiza vitu tafikira ana tumbo matumbo 7. Siku hii moja hii. Utafikiri jioni atakula. Na jioni atakula. Na kesho atakula. Tunasema tupe 10,000 tu sisi. Kumpenda Yesu. Maelezo mengi, mwanangu aliumwa. Si ungemwacha, mbona ulimpeleka hospitalini ukaenda kulipa 15,000, 30, 40? Mbona hujaniita kuja kuzika? Twendeni tuongeze upendo mkubwa kwa Bwana Yesu. Jamani, Bwana wetu Yesu asifiwe. Mtu anayempenda Yesu, vitu vyote alivyonavyo ni mali yake, ni mali ya Yesu. Bwana Yesu, vyote nilivyo navyo ni vyako. Kwisha habari. Hana chake. Hana chake. Sifa ya tatu, ujitahidi sana siku zote. Narudia tena, ujitahidi sana siku zote kumpendeza Yesu. Sifa yake ya tatu, mtu anayempenda Bwana Yesu. Sifa tatu za mtu ambaye Yesu yuko mbali naye. Hampendi Yesu. Huyu mtu ambaye yeye upendo umepoa, yuko mbali na Yesu. Sifa yake ya kwanza ni mtu wa kunung'unika kila saa. Mwangalie rafiki yako, mwambie moyoni mwako kuna kicheko. Wewe muulize, mwambie moyoni mwako kuna kicheko. Narudia tena, mwambie moyoni mwako kuna kicheko. Babake amempigia simu, mwanangu naumwa, au leo nimekula mchicha, nitumie hata shilingi 2000. Baba bwana, nitaendelea kukutegemeza kila siku. Naomba niweke mic chini. Unajua Rais Magufuli alipoingia kwenye utawala, nimemsifu sana yule bwana, na tutanyooka sawa sawa. Moja kwa moja alienda kwenye hazina ya hela. Yaani ziara ya kwanza kwenye hazina ya hela. Akawapitia, akaangalia mnabaki shilingi ngapi? Nani wengine hawapo, kuna ngapi, kuna ngapi, kuna ngapi? Sasa hivi Watanzania wote wanatetemeka. Juzi kamfukuza mtu mmoja, mkurugenzi.
Wanapenda kujibweteka, hawapendi kwenda kwa system wanazopangiwa, wanataka kwenda wanavyotaka wao. Wao amelipa kodi ya kulipa, haya, ameenda shule ya kwenda, sawa, kafanya hivi ya kufanya, haya. Sasa mambo yataendaje hayo? Sasa hayo yaje kanisani? Hatuwezi tukaleta kanisani. Kanisani tunafufua upendo wa kumpenda Yesu kwa nguvu zetu zote. Jamani leo ni Jumatano, ni ibada, watu wajue kuna ibada. Ni Ijumaa ni maombi, watu wajue maombi. Ni mkesha, watu wajue ni mkesha. Ni chama cha wamama, ni chama cha wamama. Yaani watu wakimpenda Yesu huwasukumi. Mwambie mwenzako unasukumwa. Mwambie tena unasukumwa au unajisukuma? Mwambie tena unasukumwa au unajisukuma? Jamani, Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Watu hawataki kusukumwa kwa mama, hawataki kusukumwa kwenye kwaya, hawataki kusukumwa kwa baba. Wa baba jamani, tukutana, sisi tuna shughuli nyingi. Mtaimaliza dunia wa baba. Walikuwepo akina Sokoine wamekufa. Kafa na nini? Alama zake ziko pale Msamvu pale, kwamba aligongwa hapa. Mimi mnakimbizana na baba dunia, mnataka kuipeleka wapi? Mpaka mkose siku ya wababa. Ni upendo wa Yesu unakuwa unapungua. Mwanakwaya siku ya kwanza hujaja kwenye mazoezi, siku ya pili hujaja kwenye mazoezi. Mimi nauguza, nina mama, nina hiki. Kwa hiyo watu ambao upendo unapungua, kwanza manunguniko. Mbili, ni watu wanaopenda kutoa kasoro kasoro. Binadamu yoyote, naomba unitazame kwa makini. Binadamu yoyote, ogopa binadamu ambaye anaanza kumtoa mtu kasoro kasoro, masuala kasoro kasoro, jambo kasoro kasoro, ili kasoro kasoro, hiyo ni shida. Ahili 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 kasoro. Kwenye ndoa mkianza kutoana kasoro kasoro kwenye ndoa, hiyo ndoa iko karibu na kutitia na karibia kuzama, kwa sababu kasoro hazikosi. Kwa hiyo mahali popote ambapo upendo utapoa, pana manung'uniko. Ukikuta mahali popote watu wananung'unika, hapo upendo hapo. Watu wanatoana kasoro kasoro, upendo umeondoka. Lakini la mwisho, ushirika wake mtu yule ambaye upendo umepoa huwa kwake ni wa kusuasua. Wakorinto, andiko langu la mwisho, Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, kwa wanadamu na kwa Yesu imekuwa ni kama shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na mali na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa nina imani timilifu kiasi cha kuweza kuamsha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikitoa mwenyewe niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Sikiliza sifa za upendo. Upendo uvumilia. Na silaha kubwa ambayo itatusaidia hata tuweze, kwa sababu kumpenda Yesu bila kuwa na uvumilivu kwa Yesu kuna mambo mengi. Unaweza ukaomba amenyamaza, unaweza ukaomba ametulia. Mambo ya Yesu ni ya mikiki mikiki. Jamani, semeni amina kubwa jamani. Jamani, semeni amina kubwa jamani. Jamani, semeni amina kubwa jamani. Kumpenda Yesu kunahitaji uvumilivu wa pekee. Ndio maana wengine wakishinda uvumilivu wanaleta matejo matejo. Petro anaambiwa ni Lazima asulubiwe mpaka kufa. Warumi wamemshika, wanataka kumsulubisha. Kichwa chini kwanza, kichwa juu, miguu chini. Upendo kwa Bwana Yesu. Petro anasema kwanza, wakati huo story hamwijui vizuri. Anasema wakati Warumi wamemshika, Petro alipata chance. Hiyo ni church history, ni historia hiyo hamna. Anasema Petro alikimbia vibaya sana kusulubiwa. Maana adhabu ya Wakristo wa kwanza ilikuwa ni kusulubiwa, kuchomwa kwenye mafuta, kupelekwa Patmo. Upendo wa kwanza kuulimiwa kwa Bwana Yesu. Sema wakati Petro amekimbia kusulubiwa, ndio jasho linamtoka, anakimbia katika church history. Anasema ghafla, sudden, akaona mbele Yesu yuko msalabani pale pale Golgotha, pale pale Golgotha. Petro akafunga breki. Alivyokaza macho, Yesu yuko pale pale. Akamwambia, nimesulubiwa mara moja kutoa kielelezo. Je, unataka nisulubiwe mara ya pili? Church history inatuambia Petro mwenyewe akapiga magoti akaomba msamaha. Akarudi akaenda kwa Warumi akasema, naombeni mnifanyie vyovyote mnavyotaka. Ila Yesu alisulubiwa kichwa juu kama mfalme wa Wayahudi na mfalme wa dunia nzima. Mimi kichwa changu pelekeni juu chini na miguu pelekeni juu. Wapendwa, upendo wetu kwa Yesu ni lazima uongezeke. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sijajua mwisho wako wewe utakuwaje unakokwenda. Wengine wataumwa sana mpaka kwenda kuitwa kwenda mbinguni. Wengine itakuwa hivi, wengine mambo yatakwenda vile, wengine watapita kwenye misukosuko. Na kadri dunia inavyokwenda, tunabanwa ili tuutoe upendo kwa Yesu. Naomba nikusii na kukuomba katika ibada ya mchana wa leo, usipokaza upendo kwa Yesu, shetani atakaza upendo kwako. Na shetani akikaza upendo kwako, kanisa tutaanza kukutafuta. Jamani, mama fulani yuko wapi? Yuko nyumbani, yuko ibadani. Fulani yuko wapi? Yuko nyumbani anauza mandazi. Fulani yuko wapi? Zii! Inabaki ni historia, alikuwa tu ameokoka. Rudisha upendo kwa Bwana Yesu. Hebu mwambie mwenzako, rudisha upendo kwa Bwana Yesu. Wewe mpende sana Yesu, sitake Yesu akupende wewe. Mwisho, wewe usiwe na madai kwa Yesu kana kwamba mnashindana. Yesu, mbona hujanifanyia hili? Mimi hujanitendea hili? Ningekupenda sana ungefanya hili. Hamjaidiana, ile sio vikoba. Narudia tena, ile Yesu sio mwenyekiti wa vikoba. Yesu ni mfalme wa Yudea, mfalme wa Wayahudi, mfalme wa wenye dhambi. Wewe unapolalamika kule kuna wakinga wanapiga vigelegele ibadani. Wewe unapolalamika huko Afrika Kusini watu wanaimba mpaka wanalala chini na wajajibiwa kama wewe. Wewe unapolalamika huko Sudani ya Kusini uko sawa. Kuna walokole wenzetu walikuwa wengine ni Waislamu, sasa wameokoka, wanapiga sujuda chini usiku mchana na jioni, na kukicha asubuhi anakwenda benki anatoa sadaka kwa kupitia ATM, anazituma kwa mchungaji, maana ibadani hawezi akafika, anaogopa kukatwa kichwa. Wewe salasala tuwe tunakuhimiza kama ng'ombe analima shamba, maana sisi kwetu tunalimaga na ng'ombe, alafu unakuwa umeshika mjeredi, ng'ombe analima shamba na kumeinua mjeredi, alafu analima shamba, akipoa kidogo na mchapa na unahimizwa kwenye wokovu kwa kupikiwa mjeredi mpaka watu wafunge na kuomba ndio uonekane kwenye ibada. Hata wajafunga huwezi ukafika kwenye ibada. Tutaacha kufunga ili upotee kabisa ukanywe pombe kama mlomo. Ili upotee kabisa sasa uondoke moja kwa moja. Maana nataka mpaka waombe watu walie wakeshe, ndio Roho Mtakatifu aje akunyanyue ndio uje. Tutaacha kufunga ili upotee moja kwa moja.
Fufua upendo wako wa kwanza kwa Bwana Yesu. Watu wenye upendo wa kwanza kwa Bwana Yesu hawafurahi, hawasukumu. Yaani utawaenjoy ukiwakuta huko kwenye ibada, yaani utamfurahia. Yeye nchi ni ya upendo wa kwanza ule mpya, utamuenjoy huyu mtu. Sasa hivi mchungaji akisimama kwenye chama cha wamama akatoa neno kali, mwenyekiti anasema ninajiuzuru. Mchungaji akisimama na wazee wa baraza la kanisa akasema maneno makali, katibu anasema najiuzuru. Hivi watu mbona wamekufa wanatembea sasa? Petro anasema Waroma, nisulubishieni. Stefano akasema pigeni mawe hadi kufa. Mimi niko live. Stefano napigwa mawe, akasema napigwa live, pigeni mpaka kijulikane. Alafu wakati amepiga magoti akasema naziona mbingu zote ni nyeupe. Mwanaume. Alafu akasema namuone baba yangu mwenyewe amesimama kwenye kiti cha enzi, ametulia, ananipokea mimi Stefano ninapokwenda kwenye uzima wa milele. Basi bwana, naomba nishie hapa, tuna matukio yaliyoko mbele. Nikiwaona nikiminya macho, mko katikati, walokole kwa mbali, sijui na dini gani inayotaka kuzaliwa kwenu nyinyi. Ule upendo wa Yesu ule. Ule upendo wa Yesu. Amen. Ule upendo wa Yesu ule. Zamani mtu anatembea huko ananena kwa lugha. Zamani mtu anatembea huko ananena kwa lugha. Ikana mashanda. Unamsalimia anasema Bwana Bwana asifiwe. Anasema sana la matamba la mashanda. Wewe nimekusalimia Bwana asifiwe. Anaongea kwa lugha mtu anavyompendea. Sasa hivi watu wananyonywa. Wananyonywa vitu vingi vya kuwanyonya. Watu wako wawili kwenye ndoa wasemezani, hawajasameheana. Mtu na rafiki yake wanaimba kwaya moja, hawacheki. Huyu anamuonea yule mwenzake wivu, ana matatizo. Ile ule upendo ukimpenda Yesu. Mchungaji akivaa suti hivi, wengine wanashangilia, wengine wanalia. Unajua kuna matatizo sana sisi. Tunajenga jengo huku. Tunajenga jengo huku, wengine wanalia. Yaani tunajenga jengo huku, watu wengine wanalia. Na ni jengo la Jehova. Tumejenga jengo kubwa sana Bwana. Litajaa lini hilo? Tunajenga jengo kubwa sana Bwana. Wewe nyumba yako unajaa wewe? Nyumba yako unajaa? Kaburi lenyewe ni mita ngapi? Ndogo, hatujai. Hatujai. Huu ni ufalme, tunaweka fedha kwa Mungu wa mbinguni. Ndio tulichoamua kwamba tuweke hela kwa Bwana. Ule upendo wa kwanza wa Yesu. Ule zamani watu walikuwa wanasalimiana kwa maandiko. Asubuhi kunapokuja mtu amshika mmoja anasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Pole wenu julikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kuomba pamoja na kushukuru haja zenu zijulikane na Mungu, na amani wa amani yote apitaye mioyo atahifadhi nia zenu katika Kristo. Sasa muangalie rafiki yako hapo, mwambie nipe mstari mmoja kutoka kwa Wagalatia. Mwambie nipe mstari mmoja kutoka kwa Wagalatia. Mwambie sema mstari wote kutoka kwa Wagalatia. Lakini mwambie jana WhatsApp walisemaje? Jana Twitter zilisemaje? Jana Facebook zilisemaje? Ukiingia kwenye basi watu wamekaa, ni matatizo kwenye basi. Wengine wanapitishwa mpaka vituo vya magari.
Shusha shusha hapo bwana, umepita.
Mpaka watu wanapitishwa vitu. Unakuta mwanamke na mwanaume wako chumba kimoja, sawa? Wanaingia kwenye chumba ndani kabisa, sebule, chumbani kabisa, kwenye kitanda cha kulala, 6 kwa 6. Mama kabla ya Na Facebook. Chumbani ndani. Wanakula chakula mezani, dada anapika jikoni huku yuko kwenye WhatsApp, huku mboga anakaanga, huku WhatsApp, huku mboga anakaanga. Mnakwenda wapi nyinyi watu? Mbona mnataka kunichanganya? Wiki inaisha mtajaomba. Aombe nini? Upendo wake ule wa kwanza umenyonywa. Amke saa 9 usiku aombe huyu. Waislamu wanamswalia kila siku huyu. Sasa akbar, akbar. Walokole wote lale. Tunawaswalia. Si. Mwambie mwenzako naswaliwa. Mwambie tena naswaliwa wewe. Mimi nimegoma katika jina la Yesu kuswaliwa. Jamani semeni amina katika jina la Yesu. Huyu mama huyu mke wangu. Mwambieni. Mwambieni mama. Nimegoma live kuswaliwa siwezi. Yaani ipigwe ile kibara kibara. Kabla mimi sijaipiga. Hamna. Hata leo. Hata leo. Kabla hawajapiga mimi nishapiga. Hawawezi wakanipigia. Mimi nimekufa nini? Sasa tatizo mnashiba sana. Mungu tu kutupa ule mchele, dona ile, maharage yale, ametuloga Mungu, ametuloga. Tukila basi. Ni asubuhi kupiga mswaki basi. Tukitoka kwenye mswaki tukanakaa mezani tena. Yana tuna matatizo sisi. Mungu leo kupige na hiki, mara umwe kile, ndio unafufuka. Mbona naumwa umu? Hebu ngoja nianze kuomba sasa. Mbona naumwa umu? Wakati ni mzima usulubishe mwili. Yule mzee wangu aliyekuja siku ile pale Atigalali pale. Siku nitamleta. Wengine mtasema imani gani? Yule mzee wangu yule ana imani kali kufahamu. Kwa wiki anakula mara mbili. Yaani kuna watu wanampenda Yesu bwana, acha maneno. Yaani wewe unapokopi na kupesti kuna watu wanampenda Yesu. Anakula mara mbili. Anakula Jumatano. Alafu anakula Jumapili. Siku zote hanywi hata maji. Ukimwambia anasema nina neno nasimamia nalo. Anasema Farisayo alisimama. Akasema Bwana nafunga mara mbili kwa wiki. Sasa kama Farisayo alifunga mara mbili kwa wiki, mimi lazima nimzidi Farisayo. Wewe unapochelewa watu wako mbele.
Ya kweli.
Wengine wako mbele katika kufunga. Wengine wako mbele katika mali zao na kumtolea Bwana. Ili jengo tunahangaika, tumebakiwa na mifuko 15, 20. Angesimama tu watu wawili watatu, mchungaji, pamebaki nini pale? Pamebaki mshahara wangu wote nauleta. Mshahara wangu wote nauleta pale mimi. Lete milioni 2 hiyo. Yote milioni 2 unaileta tunaishika. Unasema mchungaji, nimeleta mshahara wangu. Sasa kama nataka nife, Yesu aniue. Na usingekufa. Mtu wa kwanza ambaye angeanza kukupa chakula ni mimi mwenyewe, ningekupa hata mchele. Kumpenda Yesu kwa viwango. Kumpenda Yesu kwa viwango. Mtu anakuja anasema mchungaji, vijana watanikuta mimi Ijumaa. Mimi nalala tu nyumbani mwa Bwana, vijana watanikuta. Jumatatu analia. Jumatano analia. Alhamisi analia. Jumamosi analia. Kijana mmoja alifika pale Mbezi Beach pale. Kila siku yeye ni mkesha. Kila siku yeye ni mkesha. Kila siku ni mkesha. Kuna watu hakuna watu, yeye ni mkesha. Akapata scholarship ya kwenda Marekani. Ameenda Marekani na mpaka sasa ni mchungaji Marekani. Wako wapi watu hao? Jengo linakaa, feni zinajishindia, feni hivi. Feni zinashinda. Feni zinashinda. Basi wengine kazi yao ni kugonga milango, kuwashuhudia habari za Yesu, upendo. Jana asipogonga milango ya kumshuhudia Yesu anaumwa. Kila mtu ana kitu chake. Mwambie mwenzako, fufua upendo wako wa kwanza kwa Bwana Yesu. Mwambie tena mwenzako, fufua upendo wako wa kwanza kwa Bwana Yesu jamani. Wengine upendo wao hawajamuona mpendwa, anatamani hata kulia, jamani, Jumapili sikukuona, ulikuwa wapi mpendwa? Tumekumisi rafiki yangu. Yani anajisikia vizuri, yani anajisikia anaumwa kwa kumkosa mwenzake.
Ule wimbo, tuimbe ule wimbo ambao unasema niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena. Niletee upendo mpya Baba tena. Nataka nirudi penye ule upendo mpya kama lile kanisa la Kipentekoste. Mama huyu amenitia moyo, kina Petro amenitia moyo. Niguse tena Bwana, nirudi kule. Niko wapi? Mbona nimejipangia tu kwamba mimi nataka niwe hivi, lakini sivyo hivi unavyotaka. Nataka nisonge mbele zaidi. Niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, niguse, niguse tena, niguse tena. Imba niguse, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse tena, niguse tena, niguse tena, niguse. Imba ninaomba Baba uniguse tena, niguse. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe, ni Mungu, ni Mungu. Imba wewe, wewe, ni Mungu, ni Mungu, unaweza, unaweza, unaweza. Imba unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Twaimba unaweza,